Mambo vipi mtazamaji wa FJTV Official TZ, kupitia akaunti yetu ya YouTube channel yetu tunakufikishia vilivyo vizuri, good interviews, exclusive na update stories nyingi nyingi tu ambazo hujawahi kuzisikia sehemu yote. Basi tunakusogezea, tunakuwa tunaenda sawa kabisa. Jina langu naitwa Pasco Kadushi ama unaweza kaniita PK Shalom. Kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia jina hilo hilo. In the box tunavifunua vilivyo ndani ya box, tunavitoa nje. Najua kuna mambo mengi ambayo huyafahamu, na leo niko na my brother from another mother, mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana safi kabisa bro.
Habari yako? Mzima?
Sana namshukuru Mungu sana.
For the first time mwananzengo anayekutazama kupitia FJTV, jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa HONDWA MATHIAS, jina nilopewa na wazazi kabisa hiyo. Na nikalipokea kwa mikono yote miwili. Lakini jina la kupewa na mashabiki Hondwa Melody.
Hondo Melody. Tuseme hiyo ndo nickname yako.
Yep, yep.
Kwa nini mara nyingi waimbaji wa nyimbo za Injili huwa hawana nickname? Shida huwa iko wapi? Au ni uhuni?
Sababu ama hawajazoea tu mambo hayo.
Hawajazoea.
Hawajazoea mambo hayo. Yeah.
Napiga naye story, anaitwa HONDWA MATHIAS, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anayefanya vizuri kutoka Dar es Salaam. Lakini headquarters zako ziko wapi? Makao makuu yako kabisa wapi?
Makao makuu kwa sasa hivi Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa Kigoma.
Okay.
Yeah, lakini Kigoma nitoka mdogo sana.
Yeah.
Nikakulia Mwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwanza niseme ndio nyumbani kwa sababu nimesomea Mwanza, kila kitu Mwanza, muziki nimeanzia Mwanza. Kwa hiyo ukiniambia Kigoma sijui. Ila ni vile nimezaliwa tu Kigoma, yes. Tata mao.
Unaamini ukifanya mziki ukiwa Dar es Salaam ni rahisi watu kukufahamu tofauti sana ukiwa mkoani?
Yeah, kwa sababu kule Dar es Salaam ndo kuna kila kitu. Kuna masoko na kinachofanya msanii kwenda mbali si masoko.
Okay.
Ya, kwa kule tunafuata masoko. Si kwamba tunaenda kwa sababu ya magorofa, kuangalia magorofa, no, tunafuata soko la muziki liko wapi. Kwa hiyo linaanzia Dar es Salaam.
Anayefanya mziki akiwa mkoani, kwa hiyo anafanya kazi bure.
Afanye kazi bure kwa sababu hata sisi tumeanzia kwanza mikoani kwetu. Tumeanza kufight hapa, baadaye sasa nafika wakati unaona kwamba hapa sasa nataka nitoboe Tanzania nifahamu na nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaenda na sisi pia, kwa mfano mimi nilienda kipindi kile mambo ya social network ilikuwa sio sana kivile.
Okay.
Kwa hiyo ukimaliza kurekodi album unaenda kwenye tawi hapo town hapo mjini.
Okay.
Unawapelekea kazi afu wao ndo wanaisafirisha kwenda makao makuu Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam wakisema yes imepita ndo wanakuambia hiyo imepita kupitia kituo chao hapo.
Nimepita.
Kwa hiyo tukaona kama sasa mbona sasa hapa kama ni process vizuri kuwafuata kule kule Dar es Salaam. Yeah.
In the box napiga story na HONDWA MATHIAS, mkali wa single ya.
Nyingi nani kama mama, haleluya, Nzambe Mala, liko lango.
Sawa sawa, Zambi ulifanyia haki. Was remix.
No, ile ndio ilitoka vile vile.
Vile vile bona kama ni maadhi fulani ambayo ishaifanyika.
Aha.
Kama mtu ni kama for the first time asikiliza ni muziki fulani ambao tayari upo, lakini kumkumbuka alimba nani? Ni kama ulipaste kutoka sehemu fulani.
Unajua bana muziki sasa hivi bana hakuna jipya.
Hakuna jipya.
Yeah, lakini ni wimbo ambao unajulikana, ni like Pambio iliimbwa zamani sana. Kwa hiyo sisi tumeifanya hivi tukaongezea vya kwetu.
Okay. Okay. Wengi wanaofanya sana unakuta wako chini sana kimasomo mashuleni, na wengi wao mpaka wanamaliza unakuta kufanya vizuri mashuleni, wakiamini sana ndo kila kitu. Hawaoni kwamba hii pengine kukosekana kwa elimu, elimu amkuipatia kipaumbele zaidi, ndio maana inapelekea nyinyi kubaki nyuma ama kutofikia malengo yenu kwa wakati.
Bro, mimi nafikiri kutoka kwa mtu ni wakati tu umefika. Sababu wapo wenye elimu lakini leo ni maskini.
Yeah.
Wapo ambao wamemaliwa wa nyumbani wana vyeti kabisa, yani kupata kazi hata mabenki makuu huko, lakini leo kimkuta ni conductor kabisa. Mimi nishaipanda gari conductor nikajaribu kumuongesha Kiingereza, we nilitaka kumkimbia.
Yeah.
Anapiga ngeli hata anambia mimi nilisoma lakini nikakosa kazi. Kwa hiyo si kwamba ni elimu, ila elimu pia ina faida kwa sababu umefanya mziki, umejulikana Tanzania. Sasa natakiwa ufanye collab na Nigeria na wapi, wenzetu kule sio Kiswahili. Kwa hiyo elimu inasaidia, ila siamini kwamba elimu inamfanya mtu, inamzuia mtu kutoka kwa kujulikana. Hapana, ni wakati tu wa Mungu ukifika basi mtu anatoka.
Kuna kipindi fulani ulikuwa masikioni mwa watu wengi sana, ni baada ya kuwa karibu na Mbasha. Siku hizi siwaoni pamoja kwenye event mbalimbali ambazo tumezoea kuwaona mkiwa wawili, na mkifika kweli mnaamsha kweli. Siku hizi siwaoni mkiwa karibu. What's the problem?
Kwanza bro, nataka wewe uelewe na Mtanzania.
Mimi sijawa kwenye masikio ya watu kwa sababu ya Emmanuel Mbasha. Kwa sababu mimi nimeanza, wewe umeanza kunijua mimi sio kwa sababu ya Mbasha.
Mm. Mm.
Na watu wameanza kunifahamu mimi sio kwa sababu ya Mbasha.
Yaani kukuza ule wigo.
Okay.
Unaamini kuna followers ambao umewapata wa muziki wako kupitia Ima?
Wanasema of course, ndo maana ya collab.
Okay.
Hata yeye pia kuna watu ambao hawakuwa shabiki zake.
Ila
Wamekuwa shabiki zake kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo maana collab na maana tunagawana mashabiki.
sawa sawa. Kwa nini mmepungua siku hizi hatuwaoni karibu?
Kilichonifanya kuwa karibu na Mbasha ni collab. Sasa kama collab imepita na tunatakiwa tuachie nyimbo zingine, nitakuwa karibu na Mbasha tena.
Okay.
Tutakuwa marafiki, tutawasiliana, lakini sasa sio ile tena kwamba twende tukaperform sehemu no. Kuna sehemu sasa naalikwa mimi kama mimi natakiwa nende nikaperform.
Mm.
Ya, lakini pia mimi labda kwa sababu nasema unioni sana kwenye media na nini, mimi ni mtu ambaye napenda kufanya mambo yangu kimya kimya sana.
Kimya kimya sana.
Ya, sio mtu wa media media sana.
Ukizungumza na watoto wa kike ambao wanafanya mziki wa aina yoyote ile, malalamiko makubwa kwa maproducer huwa wanatongozwa sana, wanalalamikia hilo. Kwa nyinyi vijana wanaume, mna matatizo yote na maproducer? Maproducer wana shida yote kwenu?
Kibinadamu kila mtu ana matatizo. Hakuna aliyekamilika.
Keripe basi uimbaye uipendi kwa maproducer.
Kwa producer bana, by the way ni watu wazuri, lakini unajua kila producer anakuta na ana ruka yake.
Sawa sawa.
Ya, kuna producer mwingine anakuta unaweza kumwambia kitu bwana tufanye, lakini ukifika pale anakwambia hakuna kitu kibaya kama mtu mnapanga kwamba tutafanya kesho, alafu kesho unaenda nakwambia siko, yani sijisikii, sina mudi.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo kitu huwa inaumiza sana. Alafu na wewe unajikuta ni umeshatoka nyumbani umejiandaa.
Kwa hiyo uliondoka bila appointment ama umejinyanyukia tu?
No. Mnaelewana kabisa bwana, Jumanne saa 4, wewe unafika saa 3.
Mm. Mm.
Basi unajua umeshafanya mazoezi, mwambia Mungu naomba kibali leo nikaribu.
Mm.
Ukifika pale anakuambia, mwanangu unajua leo sina mzuka.
Mm.
Sijisikii kabisa, hebu tufanye basi kesho tutawasiliana. Kwa hiyo inavunja moyo unajua.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulishai kwenda kufanya huduma sehemu yote ukabahatika kukerwa na mchungaji wa lile eneo ambaye wa lile kanisa ama aliandaa mkutano tukianza kufanya huduma?
Okay. So kukerwa na mchungaji, unajua hao ni watumishi wa Mungu bana, hatutaki kuwaongelea sana.
Mm. Sawa, kukerwa yani.
Lakini kibinadamu kila mtu ana mapungufu.
Mm. Mm.
Ya, nisingependa sana kuongelea makosa ya mtumishi ambaye alinikera, lakini of course kwa sababu yeye ni binadamu, amevaa mwili.
Ila wapo.
Sasa kama mtu amevaa mwili lazima atakosea. Huwezi kwenda sehemu yani kuna matatizo yakatokea, lakini unachukulia kwamba kibinadamu, lakini pia unaheshimu kwamba ni mtumishi wa Mungu, kateuliwa na Mungu kuwepo mahali hapo.
Mm.
Ya.
Kwa nini vijana ambao wameokoka siku hizi wako smart, wanavaa vizuri, wanavaa modo tofauti na miaka ya nyuma kidogo, the way kama mnavyoshine sasa hivi iliaminika kwamba ni watu ambao wa kidunia. Sasa hivi kuna mabadiliko gani hapa katikati yalifanyika mpaka ikaaminika kwamba you can shine pia?
Mimi nafikiria tu kila mavazi yana wakati wake. Kuna wakati watu wanavaa manguo makubwa, lakini sasa hivi watu wanavaa zile modo, lakini modo pia za gospel ni modo za tofauti na, yani unavaa modo lakini usivae modo mpaka sasa ukipita sehemu unasema da, yani mpaka hata ile nguo ya ndani inaonekana.
Mm. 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 Mm.
Ya, lakini mimi nafikiri kwa mavazi sasa hivi ni wakati wake tu, na waimbaji wa gospel wanapendeza, lakini unajua waimbaji wa gospel hawakuwa wamependelea sana, yani ni watu ambao hawajapendelea sana kuwa kwenye modo, wamependelea kuvaa zile nguo za kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sasa hivi tunavyoingiza vijana hii sometimes inaleta shida sana.
Mm.
Unaweza sehemu mtu hajazoea kuona gospel, mtu amevaa nguo kama ile, kwa inakuleta shida. Ila polepole tutazoea. Ila tu uvae modo pia isiondoe utukufu kwa watu wengine, isiwe kikwazo. Unavaa modo nzuri, yep, inakwenda.
Mm. Okay. Anaitwa Mathias Hondwa in the box, kipindi unatazama sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya FJTV Official TZ. Cha msingi ili usiwe unapitwa na interviews nzuri kama hizi, hebu subscribe hapo chini kama maelezo yanavyokuambia hapo, yanavyokudirect, lakini pia usisahau kubonyeza kwenye hiyo kengele ili basi kila tunapokupatia interviews, update story, exclusive interviews kama hizi, basi unakuwa wa kwanza pia kupata. Cha msingi subscribe hapo ili mambo yaweze kukaa vizuri. Niko na Mathias Hondwa, mkali wa single ya nani kama mama, haleluya na vitu vingine kama hivyo. Kuna msanii wa nyimbo za Injili unatamani kufanya naye collab, ila bado tu hujapata access ya kukutana naye, na unatamani sana hata mmoja mmoja?
Wengi ambao natamani nao Unajua collab ni kitu kizuri kwanza. Kinakuza mziki, mnajenga urafiki, yap, lakini pia hiyo ni upendo, mna share, kugawana mashabiki. So okay.
Nijibu ni nani unayemtaka kufanya, unatamani kufanya naye?
By the way, nampenda sana mimi binafsi huwa nampenda sana Ambwene.
Ambwene.
Na nilishawahi kumwambia kwamba brother, nakupenda sana. Na nilishawahi kumwambia kuhusu collab, lakini unajua collab usifanye tu kwa sababu uko naye ama una ukaribu. Collab fanya ambao unajua kabisa hapa nimejiandaa, hii budget hii itakaa vizuri. Hata tukija kuachia wimbo utaenda mbali kuliko kufanya collab bana brother, fanya collab, njoo twende studio hadi. Alafu mwisho wa siku unamaliza collab unaweka ndani. No. Yeah.
Unatamani mziki wako ufike mbali sana kwa kupitia support ya management nzuri, si ndivyo?
Ndio.
Uweze kupush mziki wako mzuri.
Ndio.
Ikitokea WCB wamekuita uendelee kufanya gospel yako lakini wanakusimamia, unaenda?
Kuna makubaliano. Tunafanya makubaliano, sio mbaya sababu ile wale najua uko kibiashara. Kwa hiyo au kibiashara mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kuna makubaliano.
Ila utaenda.
Of course of course kwa sababu kama wimbo wangu unapigwa Clouds, unapigwa Wasafi TV, utafika.
Okay.
Kwa hiyo ni makubaliano, kama tunakubaliana bana, mimi bana nimeokoka. Kwa hiyo nyie mko kibiashara, ila mipaka yangu ni hii, tufanye hivi na hivi.
1 2 3.
Tunafanya kwa sababu
Tumeona kolabo nyingi sana za watu wanaofanya mziki wa Injili, lakini pia wanafanya na kuna watu wengine wanafanya Bongo Flava na wanafanya kolabo na inakuwa ni kolabo tu la upendo, kolabo zuri. Upo tayari kufanya kolabo na mtu gani anayefanya Bongo Flava?
sasa hiyo collab kwanza mimi na Bongo.
Na unampenda pia the way anavyoimba?
Mtangazaji wewe, mambo
For the first time bana, wewe rafiki yangu unafanya Bongo Flava, basi mjue shabiki wako anaifanya gospel pia. Na natamani mfanye kolabo.
na masuala ya kichokozi sana. Kwanza